Mimi nimefika hapa Railway City leo na nimekuja hapa ili tuanzishe mradi wa affordable housing ya wananchi wa hapa Nairobi. Hapa tuko na ekari 40 na hapa tunataka kujenga nyumba 30,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Kwa sababu mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hapa leo tumekuja katika ekari 40 ambazo ziko hapa. Tunataka kujenga nyumba hapa ya social housing. Tunataka kujenga nyumba ya affordable housing. Na pia tunataka kuweka soko hapa. Na tuweke mahali ya commercial, mahali ya maduka na mambo mengine. Kwa sababu njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wakati niliwaambia ya kwamba hii Kanairo tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, watu wengine hawakuamini. Leo hapa Mukuru tuko na nyumba 13,000 na inaendelea na wananchi wameanza kuishi kule. Ni kweli ama si kweli? Pale Soweto tunajenga nyumba elfu ingine 4. Pale Kibra saa hizi tunaendelea na kujenga nyumba ingine 15,000. Hapa hapa Makadara hapa juu. Nyie mnanielewa jameni? Nairobi hii ile nyumba ambazo tayari tumepatiana kandarasi ya kujenga ni nyumba 60,000 ya watu wa Nairobi. Mnanielewa jameni? Na unajua kulikuwa na watu walikuwa wanafikiria ya kwamba ati wale watu wataishi kule ati ni mabwenyenye na watu wadosi. Niliwaambia ya kwamba hii Nairobi hata mwananchi wa kawaida atapata nyumba mahali ya kuishi. Alipe hiyo pesa kidogo, shilingi 3,000 na nyumba ikuwe yake. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Mwananchi mdogo akipata mahali ya kuishi iko makosa? Iko makosa?